Mpagani mwenye upendo ni bora kuliko Mkristo asiye na upendo. Mpagani mwenye huruma ni bora kuliko Mkristo asiye na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anaweza kupenda ana reflect picha au image ya Mungu, kwa sababu Mungu alitupenda sisi tukiwa wenye dhambi tusiofaa. Lakini pia Yesu alisema katika Mathayo sura ya 5 kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu wa mbinguni. Maana yake ni kwamba unaposhindwa kupenda na unaposhindwa kuombea wanaokuuzi, maana yake umejitoa wewe mwenyewe katika nafasi ya kuwa mwana wa Baba wa mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni wa upendo. Wale wanaoweza kupenda, maana yake wanajiweka kwenye nafasi ya wana wa Mungu wa mbinguni. Maana yake wewe Mkristo ambaye hauwezi kupenda, maana yake umejiondoa katika nafasi ya kuwa mwana wa Mungu wa mbinguni. Na usijihesabu kama mtu ambaye unaelekea kurithi uzima wa milele. Usijihesabu kuwa ni sehemu ya urithi wa uzima wa milele, kwa sababu kwa kushindwa kwako kuwapenda adui zako na kuwaombea wanaokuudhi, tayari umejitoa wewe mwenyewe katika nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe si mwana wa Mungu. Hebu tuangalie kwa nini nasema kwamba mpagani mwenye upendo ni bora kuliko Mkristo asiye na upendo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Hivi unaipata shaba inayolia na upatu unaovuma, unakuwa unapiga kelele tu ambazo hazina maana, unakuwa unaumiza masikio. Maanake haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani, yaani haijalishi unaona umejazwa na Roho Mtakatifu kiasi gani, unanena kwa lugha kiasi gani, as long as tu unashindwa kuwapenda adui zako na kuwaombea wanaokuudhi, as long as unashindwa kupenda, hauna upendo, wewe si kitu, wewe ni kazi bure. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa anaanza kwanza kwa huruma, alikuwa anawahurumia watu, alikuwa anawapenda, na ndio maana kwa sababu ya huruma na upendo aliwasaidia. Lakini pia angalia, anasema tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Haijalishi wewe ni nabii mkubwa kiasi gani, una huduma kubwa kiasi gani, una kipawa kikubwa kiasi gani, una uwezo mkubwa kiasi gani, as long as hauna upendo, wewe si kitu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anawakilishwa na watu wenye upendo tu. Wale wanaoshindwa kupenda wamejiondoa kwenye nafasi ya kumwakilisha Mungu, hata kama wanasema wao ni wa Mungu. Mstari wa tatu tunasema kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Angalia sasa, hata ukijitoa mwili wako uungue moto, kama hauna upendo ni kazi bure na wala haikusaidii kitu. Unaweza ukaona sasa, kumbe ukiwa ni Mkristo alafu hauna upendo, wewe ni sawasawa na upatu uvumao, ni sawasawa na shaba iliyao. Wewe si kitu, wewe si lolote, na yote ambayo utayatenda bado haitakufaidia kitu, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo ni lazima kama Mkristo uthibitishe upendo wa Mungu, ili kupitia namna ambavyo unaonyesha upendo wa Mungu, dunia imuone Mungu kupitia wewe, kwa sababu Mungu alianza kutupenda sisi tukiwa katika hali ya dhambi. Ndio maana na sisi pia tunaagizwa kuwapenda adui zetu na kuwaombea wanaotuuzi, ili tuwe wana wa Mungu. Kama jinsi ambavyo Mungu anawapenda wenye dhambi, ndivyo na sisi pia tunaweza tukawapenda waliotukosea na kuwaombea wanaotuuzi. Tengeneza sasa moyo wako. Kama unaona tabu, unaona ni shida, jua kabisa kwamba ni mzigo ambao shetani ameuweka ili aendelee kukufunga na kukutesa, ili mradi tu usiweze kumwakilisha Mungu katika hilo eneo la upendo, ili mradi tu uwe si kitu, ili mradi tu uwe ni upatu uvumao, uwe ni shaba iliyao, ili mradi tu usipate kufaidika na thawabu ya Mungu kupitia matendo yako mema. Kwa hiyo usikubali shetani akudanganye, usikubali shetani akatawala moyo wako. Ruhusu kuachilia, ruhusu kusamehe kwa ajili yako wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu unaposamehe unauponya moyo wako, unauponya mwili wako pia. Kusamehe hakumsaidii mtu aliyekukosea wewe, kuna kusaidia wewe, maana aliyekukosea ataendelea na maisha yake, ataendelea kula, Kunywa, kuvaa, kupendeza na maisha yake, lakini wewe uliokosewa, ambao umeweka uchungu ndani ya moyo wako, wewe ndio unayeumia. Kwa hiyo kusamehe ni kujitibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo kubali kujitibu wewe mwenyewe, lakini si kuishia hapo tu, bali uweze kuwa mwana wa Baba yetu wa mbinguni. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.